Benson Mwaipopo ni mkazi wa kijiji cha Chabi, kata ya Malolo, wilaya ya Kilosa, ambaye hivi karibuni amejeruhiwa na wafugaji jamii ya Kimasai, ambapo amemuomba mkuu wa wilaya hiyo Alhaji Majidi Mwanga kuwasaidia kumaliza changamoto hiyo kwani inahatarisha uhai wa wakazi wa maeneo hayo. Mkazi huyo anasema kwamba changamoto ya wafugaji imekuwa kubwa na kukosa ufumbuzi kwa kipindi kirefu, ambapo DC Mwanga ameahidi kumaliza changamoto hiyo. Naitwa Mika Ndaba na hii ni ripoti kutokea Kilosa.
Ndo muhanga wa tukio la wafugaji. Mheshimiwa, msiba huu tumekuwa nao kwa muda mwingi uliopita. Tumekuwa ni watu wenye kulalamika lakini tusio na msaada. Tumekuwa ni watu wa kuahidiwa lakini utekelezaji hamna. Na wakati mwingine sisi tunapokutwa na dhahama kama hii, kinachotokea ni kwamba tunakuwa tumetengeneza chai kwa watu. Mambo haya yametufanya tuishi kama tunaishi utumwani, tunaishi kama watu tusiothaminiwa, ni kwa sababu hakuna anayetujali. Msiba huu umeanza muda mrefu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakumbuka kwenye ujio wa Waziri Mkuu katika kata hii ya Malolo, msiba huu ulikuwepo na tulikuwa tayari kuufikisha mbele ya Waziri Mkuu, lakini matokeo yake tuliambuliwa kukamatwa na kwenda kufichwa mahakamani, na aliyekumbwa na hilo ni mimi mwenyewe tu, nisifikishe ile kero na maumivu tunayoyapata. Maisha yetu sisi ni wakulima, tunategemea tusomeshe kupitia kilimo, lakini kila tunachokilima basi umekuwa ni mradi wa wachache, kwa sababu mifugo inaruhusiwa ili watu waharibie mazao na hatimaye watu hao wapate kuwaneemesha wachache ambao wamekaa kwenye mamlaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuombe jambo hili likuguse kwa moyo wa dhati kabisa kwamba sisi nasi tunahitaji kuthaminiwa, tunahitaji kutambuliwa, utu wetu uheshimiwe. Maisha yetu yamewekwa viganjani mwa watu Mheshimiwa. Ni kwa sababu tu pale tunapoinuka tupate kutetea vilivyo vyetu ndipo tunapokutwa na haya ambayo Mheshimiwa unayaona kwa macho yako mbele yangu. Mheshimiwa, nikuombe sana. Wananchi wa kata hii hatuna mahali pa kusemea. Jitihada kila inayokuwa inakusudiwa ifanyike inazimwa kama moto. Hatuelewi nguvu iliyoko kwa wenzetu hawa wafugaji ni nguvu ya aina gani? Mheshimiwa, inazimwa na Wamasai kwa sababu wao ndo wenye nguvu ya fedha. Viongozi hapa tunakuwa na watendaji wa vijiji, tunakuwa na watendaji wa kata walio wengi. Sasa tunashindwa kuelewa kama hivi vitu vinaonekana halafu vinakuwa havina tiba, maana yake wanashindiwa wapi na kitu gani kinachowafanya washindwe? Kwa hiyo Mheshimiwa, niombe tu kwa nafasi hii, pia ninaamini hata kwa hili tu kwa kutamka mbele yako inawezekana usalama wa maisha yangu ukawa mdogo. Kwa hiyo ninaomba pia siku ukasikia Benson Mwaipopo kutoka kule Chabi hayupo, basi ujue hili la kukufikishia wewe litakuwa ni sababu pia. Asante Mheshimiwa.
Mimi siliiti swala wakulima na wafugaji, sio. Hapa ni kati ya mhalifu kama mhalifu mwingine. Ni tabia ambayo haivumiliki hata kidogo. Hawa ni wahalifu, wala tusiliweke eti ni wakulima na wafugaji. Hakuna. Kwani wewe mwalimu ni mkulima? Naam? Hao ni wahalifu OCD. La kusikitisha ni kwamba mtendaji wetu wa kijiji amepewa taarifa kwamba bana wewe tunakuja kumkamata fulani na fulani. Mtendaji akanyanyua simu akawapigia rafiki zake wale, bana jamaa leo anakuja.
Hebu kimbieni. Wa Malolo A. Sio wewe mzee, naona una vibrate taratibu hapo. Mtendaji wa Malolo A, C, A, C, B, sijui. Ye. Hapo kuna mtendaji wa kijiji tena hapo. Naam? Mtendaji wa kijiji kazi yake ni mlinzi wa amani. Lakini ameacha kazi yake ya ulinzi wa amani, amekuwa mlinzi wa kuchapa walimu wangu. Kazi ninayo. Na hii kazi imempata Mnyamwezi mzee. Wala usijali. Sisi tumeshaanza kuwachukulia hatua. Kazi ya kwanza tuliyompa mtendaji wa kijiji cha Malolo A ni kuwatafuta rafiki zake.
Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.